Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi. Haya haya tena, ni wakati wa kujenga na kuimarisha madaraja ya ndoa zetu. Je, wajua kwamba mawasiliano ndio daraja la ndoa? Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi pamoja na kanisa zima la WCC wanayo furaha kukukaribisha katika ibada ya ndoa na familia. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi atafundisha ujuzi wa mawasiliano katika ndoa, yani the art of communication in marriage.
Kwenye ndoa tayari kuna data given of problems. Yaani kabla hujaingia kwenye ndoa tayari kuna changamoto zake mpya ambazo zenyewe huwa hazikaagi nje ya fence, zinakaaga ndani, zinakusubiria uingie kwanza.
Ni Jumapili ya Novemba 18, 2018 katika kanisa la WCC Africana Mbezi Beach, jirani na kituo cha Daladala cha Rafia. Hapo utaliona bango lenye picha ya mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi litakuelekeza kuanzia saa 1:30 hadi saa 4 ibada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 7 mchana ibada ya pili. Kwa mawasiliano tupigie 0713 18 39 39. Watu wote mnakaribishwa.
Nataka nizungumze kuhusu changamoto tatu zinazowakabili viongozi wengi katika siku za leo. Uongozi hauanzii katika kuongoza watu, bali unaanzia katika kujiongoza mwenyewe. Inaitwa self leadership, kwa sababu uongozi hauanzii kwenye kuwaongoza watu fulani. Uongozi unaanzia kwenye kujiongoza wewe binafsi. Leo hii una cheo chochote, unaweza ukawa huna cheo lakini una uongozi. Kutokuwa na cheo haimaanishi wewe sio kiongozi. Kutokuwa na cheo hakukufanyi wewe kutokuwa kiongozi. Sasa mimi mbona wamesema niende kwenye semina ya viongozi, sasa mbona mimi sina cheo chochote? Watu hawaelewi kuna tofauti ya uongozi na vyeo. Kuna watu wana vyeo na hawana uongozi. Wamebeba vyeo na ndio wanaotusumbua. Ana cheo kikubwa lakini hana uongozi. Na kuna watu wana uongozi na hawana cheo. Na unaweza ukaongoza bila cheo. Unaweza ukawa huna cheo, lakini kama una uongozi unaweza ukaongoza kwa kutumia remote. Kamtumia wewe mwenye cheo. Maamuzi yatakayokuwa yanafanyika pale yakawa ni maamuzi yako wewe, ingawa uko kimya, lakini jamaa akisimama anasema tumeamua mwaka huu tunataka tubomoe pale. Tunataka tubomoe ukuta ule, tunataka tuweke paa lingine. Kumbe ile sio idea yake. Kuna mtu alimfuata akamkalisha chini, akamwambia, mzee, mimi nilikuwa na wazo. Unaonaje pale nyuma tungefanya 1 2 3, pangependeza, pangefanya. Alafu naye akifikiria anaona kweli kweli, mbona mimi sikuwa na hii idea? Hii kweli itatufai. Akisema Jumapili kutangaza, utafikiri yeye ndo alioanzisha. Tumeamua kwa maendeleo ya kanisa letu tutabomoa pale. Watu wanashangilia, wanashangilia, wakitoka kule wanaenda kumpongeza mchungaji. Hapo umewaza. Yaani mchungaji wetu jembe. Kumbe hamna lolote, kuna jamaa yuko chini pale ndo anayeongoza. Ana remote yake pale, ta ta ta, huku mambo yanaenda. Ta ta. Kwa hiyo usibabaike na cheo. Unaweza ukaongoza bila cheo. Jambo la kwanza, viongozi wengi hawajui kujiongoza wenyewe, self leadership. Kwa hiyo kama ukishindwa kujiongoza wewe mwenyewe, itakuwa ni kazi ngumu sana kuweza kuwaongoza wengine. Lazima ujifunze kujiongoza mwenyewe. Lazima ujifunze kujisimamia mwenyewe. Because you cannot lead others if you cannot lead yourself. Huwezi kuwaongoza wengine kama wewe mwenyewe huwezi kujiongoza. Mbili, viongozi wengi ni viongozi lakini hawana ujuzi wa uongozi. Viongozi wengi wa leo wanafanya uongozi wao kwa mazoea tu, lakini hawana kabisa ujuzi wa uongozi. Na mbaya sana, hawataki kujiendeleza, Wala hawana mpango wa kutafuta kujua zaidi kuhusu uongozi. Wanafanya maamuzi makubwa, wanakaa kwenye vikao na kufanya maamuzi, lakini maamuzi yao yanaua watu, yanaathiri watu. Ndio maana mimi natamani, ndio shauku yangu kwamba viongozi wawe bora. Shauku yangu mimi ni kuona viongozi wanapata mafundisho ya uongozi bora na wanaenda kuyatumia katika uongozi wao, watu wapone, watu wafunguliwe. Nilienda Songwe mwezi uliopita pamoja na watumishi hapa na wengine huku. Nilifurahia sana kwa sababu niliwaona wachungaji niliowafundisha uongozi miaka mingi, karibu hata 10 imepita. Walikuja waliposikia nimekuja. Na waliposalimia kila mmoja alikuwa anasema, nakumbuka mafundisho ya mchungaji yamenitoa pale, yamenifikisha hapa.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Kuweza kumuona mwalimu wangu Mitimingi amenifundisha. Pia ni mwanafunzi wake, maana nimehitimu katika masomo yake.
Namshukuru baba yetu Mitimingi. Mara nyingi watoto wetu wameenda huko wanarudi vizuri, tumepata vitabu vyake. Kazi yako ni njema, Mungu akubariki.
Nami pia ni miongoni mwa wanafunzi wa Mitimingi kupitia masomo ya VHM. Naitwa Mwinjilisti Steven Sinkara, niko Redeemed Assemblies of God karibu na kituo cha polisi.
Mimi pia ni mwanafunzi wa Mitimingi, mpaka nimepata mwaliko kupitia kwa mtumishi wa Mungu Mwashuya kwenda karakana pale Pwani. Kwa kweli nilijifunza mambo mengi, kwa sababu Mitimingi alikuwa anakuwa na vipindi vichache. Kwa hiyo kipindi chake kikitokea tunachanganyikiwa kwa kweli.
Kwa kweli nimekuwa nikimfuatilia sana Mitimingi kwenye YouTube. Napenda sana, ni kweli anacho chakula cha uzima, ni ghala.
Salamu na mtumishi wa Mungu Mitimingi. Mara ya kwanza kabisa ametufundisha sana VHM, ndipo tulipoanza kumfahamu. Mafundisho yake yametusaidia sana kwa ajili ya utumishi wa kazi ya Bwana. Mungu ambariki sana.
Ninafurahi kumuona mwalimu wetu Mchungaji Peter Mitimingi, na Mungu ambariki sana mchungaji, mtumishi wa Mungu anayenipenda sana, Robert Mwashuya. Kwa hiyo najisikia vizuri. Naitwa Patrick Alfred Mwakanyamale, Full Salvation Christian Church, Ilonga.
Kumbuka mafundisho ya mchungaji yamenitoa pale, yamenifikisha hapa. Yamenitoa pale, yamenifikisha hapa. Kwangu mimi nikifikiria miaka 10 iliyopita kwamba nilifanya kitu fulani ambacho leo hii kuna mtu anaweza akasimama kumshukuru Mungu kwa kile ambacho mimi nilikifanya miaka 10 iliyopita. That's my joy. Viongozi wengi hawana ujuzi wa uongozi, na kwa sababu hiyo wanafanya maamuzi ambayo yanaathiri maisha ya watu wengi. Na nataka nimtolee kiongozi, nitolee mfano wa daktari mmoja. Daktari alikuwa anatamani kuwa daktari, lakini hajawahi kusomea popote udaktari. Kwa kubangaiza bangaiza akaenda hospitali akawa daktari kabisa, anavaa na koti na anatibu watu. Na bahati mbaya au nzuri, daktari mwenyewe alikuwa ni daktari wa moyo, kutibu mioyo ya watu. Sasa hospitali umeenda, ndio umekutana na huyu daktari kwa mara ya kwanza, una tatizo la moyo, unaitwa James, labda tuseme una tatizo la moyo, na katika vipimo ikaonekana umepima huko na huko, akakwambia bwana, inabidi ufanyiwe operation ya moyo. Halafu sasa ukaenda kwenye hiyo hospitali ukakuta manesi wakakupokea, wamekuandikisha, wamechukua kila kitu, umeandaliwa, tumbo limesafishwa, uko tayari kwa operation. Kesho imefika, Umelazwa kwenye chumba cha operation. Kabla hujapigwa ile nusu kaputi, akaja daktari na mikasi yake na visu na manesi. Akakwambia, mimi ndio daktari nakwenda kufanya operation ya moyo. Tumegundua matatizo na inabidi upasuliwe. Lakini kwa kusema ukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ukamuuliza daktari, hii kazi ya kujipasua mioyo ya watu ulijifunzia wapi? Anakwambia, kama nilivyosema, msema kweli mpenzi wa Mungu, hii kazi kwa kweli sijajifunza popote. Yaani sio kwamba nilienda eti shule nikakaa darasani nijifunze, ila nimekuwa tu nikijitahidi kusoma soma vijarida, vimagazeti magazeti vinavyozungumzia zungumzia mambo ya operation, ndio kidogo nimepata idea. Na kusema ukweli kabisa, wewe ndo mgonjwa wangu wa kwanza. Sijawahi kupasua mtu yeyote, hata mnyama. Kwa hiyo leo niko, yani nina furaha sana, niko very excited kwa sababu operation ninayokwenda kufanya leo ndio operation yangu ya kwanza. Kwa hiyo hata mimi natarajia mengi sana kutoka kwenye hii operation. Kwa hiyo naomba vua viatu vyako sasa, panda juu kitandani hapo. Nataka nikuchome nusu kaputi nianze kukupasua. Kama ndio wewe unafanyaje?
Muda huo unanyenyuka na kuondoka.
Anasema muda huo wala sio baadaye. Naambia daktari, naomba nesi, uliweka wapi viatu vyangu? Leta viatu vyangu, leta nguo zangu. Utanyanyuka unaondoka. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hutaki kutibiwa na daktari ambaye hana ujuzi na hiyo kazi. Viongozi wengi sana wanafanya hicho, wanapasua mioyo ya watu katika uongozi wao pasipokuwa na ujuzi wa hiyo kazi wanaoifanya. Hana ujuzi wa uongozi, lakini anaongoza. Hana tofauti na daktari ambaye hajasomea udaktari, lakini bado anapasua mioyo ya watu, bado anafanya operation. Daktari ambaye anaaminika ni yule ambaye ataonyesha vyeti vyake na vyeti halali, sio fake, kwamba hii kazi nimesomea, nina uhakika nayo, nina ujuzi nayo, ninachokisema nakielewa, nachokiamua nakielewa. Sasa hawa makanjanja hawa wanaua maisha ya watu. Ndio nakuta mwingine akapasuliwa nani, sio mswaki, mkasi umesahaulika tumboni na tumbo lishafungwa. Naomba da bwana, nani nesi, ule mkasi uko wapi? Ule mkasi ule uko wapi? Mnatafuta mnatafuta, afu baadaye ndo wase namjia, niliweka pembeni ya utumbo pale. Na wakati huo mgonjwa ashaamka, unamrudishaje tena usingizini ili umpasue? Sio kwa ajili ya uponyaji, kutoa tu mkasi. Na ukiamua kuuacha huo mkasi, ataishije na chuma ndani ya tumbo? Madaktari ambao hawana ujuzi. Sasa mara nyingi huwa tunawalaumu wale, tunasahau viongozi pia. Wanafanya the same thing, hawana ujuzi wa uongozi, wanaua maisha ya watu. Wako washirika wameacha kwenda makanisani. Sema mimi kuanzia leo kanisani sitaki kwa sababu ya maneno ya mchungaji. Kuanzia leo mimi wokovu tena basi, kwa sababu ya maneno ya mchungaji. Huyo ni daktari ambaye kashaua. Tena afadhali aliyesahau mkasi, huyu ndo kaua kabisa, hataki hata kwenda kanisani tena. Na wafahamu baadhi ya watu ambao mmoja aliniambia mimi sitakaa nikanyage mlango wa kitu unaitwa kanisa. Sio dhehebu tena, kanisa lolote. Jamaa akaamua kurudi kuwa tu mlevi. Yaani siku za Jumapili ndio siku za kwenda kupiga maji. Anakuambia mimi kanisani tena kutafuta nini?
Anaambia sasa achana basi na ile kanisa, kama mchungaji umekosana naye, tafuta kanisa lingine la wapi? Mchungaji gani mwingine atakayenilea mimi? Wachungaji wote ndo hao hao. Samaki mmoja akioza, wote wameoza, ndo hao hao. Harufu ile ile. Mtu amejeruhiwa kwa maneno ya daktari wa kiroho, ameua roho ya mtu. Na jambo la tatu, uongozi ni kama panga la kukatia mti. Ukitaka ukate mti kwa urahisi na kwa muda mfupi, basi sharti unoe panga lako, kisha likiwa na makali ya kutosha, basi utatumia muda mfupi sana kuweza kukata mti na kuangusha chini. Ukitaka mti uanguke kwa haraka na kwa muda mfupi, tumia muda mrefu kunoa panga ili utumie muda mfupi kukata mti. Usipotumia muda mrefu kunoa panga, utatumia muda mrefu kukata mti na huenda usiukate. Hiyo inamaanisha kwamba katika uongozi ni heri ujinoe, we kiongozi ambaye ana ujuzi, ili ujuzi wako utakusababisha mambo katika uongozi wako yataenda smooth, yataenda kwa wepesi na kwa mafanikio, kwa sababu panga lako la uongozi ni kali. Kwa hiyo migogoro itakuwa sio mingi na uendeshaji wa kanisa utaenda vizuri, au huduma au biashara au taasisi itaenda vizuri kwa sababu unao ujuzi. Lakini kama huna ujuzi utatumia muda mrefu, yani kitu kidogo kitachukua muda mrefu, kakesi kadogo katachukua muda mrefu kukatatua. You don't have skills. You don't have skills. Hiyo ndio sababu hata wachungaji wakifanya counseling walio wengi hazifanikiwi. Yaani ulienda kwenye counseling ulikuwa afadhali, ukitoka unatoka na mahasira kuliko uliokuwa umeenda nayo. Ulienda umekwazana na mume wako ukaenda kutafuta ushauri, ukitoka kwenye ushauri unamchukia mmeo mara 10, kwa sababu umekutana na kansela, mchungaji, mtumishi, kiongozi kanjanja ambaye hana ujuzi wote, anabahatisha bahatisha tu. Tafuta kujifunza. Andiko la msingi Mathayo 15 mstari wa 14. Mathayo 15:14, maandiko yanasema waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni. Wangapi? Wote wawili. Mchungaji mwenyewe kipofu, anayemuongoza mwenyewe kipofu, kiongozi mwenyewe kipofu, anayeongoza mwenyewe kipofu. Maandiko yanasema hao wote wanapotea.
Haya haya tena, ni wakati wa kujenga na kuimarisha madaraja ya ndoa zetu. Je, wajua kwamba mawasiliano ndio daraja la ndoa? Mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI pamoja na kanisa zima la WCC wanayo furaha kukukaribisha katika ibada ya ndoa na familia. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI atafundisha ujuzi wa mawasiliano katika ndoa, yani the art of communication in marriage.
Kwenye ndoa tayari kuna data given of problems. Yaani kabla hujaingia kwenye ndoa tayari kuna changamoto zake mpya ambazo zenyewe huwa hazikaagi nje ya fence, zinakaaga ndani, zinakusubiria uingie kwanza.
Ni Jumapili ya Novemba 18, 2018 katika kanisa la WCC Africana Mbezi Beach, jirani na kituo cha Daladala cha Rafia. Hapo utaliona bango lenye picha ya mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI litakuelekeza kuanzia saa 1:30 hadi saa 4 ibada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 7 mchana ibada ya pili. Kwa mawasiliano tupigie 0713 18 39 39. Watu wote mnakaribishwa.
Usilalamike kwa mavuno. Kama una kitabu pigia mstari kabisa, yani Underline wale wenye vitabu. Kuna vitu tunaita nuggets, madini ya thamani. Wakati nasoma shule, mwalimu wangu profesa mmoja alikuwa akifika kwenye point kama hizi anasema nuggets, fungua mfuko. Anasema tuwe na mfuko wetu hapo wa imagination. Fungua mfuko, tumbukiza, ficha. Kwa hiyo akifika mahali anasema this is nuggets, fungua mfuko. Maana yake ni kwamba make a note. Hii ni kitu ya thamani sana. Kwa hiyo hii inasema ni nugget, madini ya thamani, fungua mfuko. Usilalamike kwa mavuno unayoyapata kila siku, lalamika kwa mbegu unazozipanda kila siku. Don't judge each day by the harvest you reap, but by the seeds that you plant. Robert Royce alisema, don't judge each day by the harvest you reap, but judge your day by the seeds you plant every day. Usiilaumu serikali. Serikali yetu bwana, serikali yetu bwana, serikali yetu bwana. What are you doing in the day? Usilalamike kwa matokeo unayoyapata, lalamika kwa mbegu unazozipanda. Dr. John Maxwell, nilikuwa juzi kwenye kongamano kule Chicago na nilishika pointi hii, alisema hivi: if you are still excited about what you did 5 years ago, you are not glowing. If you are still excited about what you did 5 years ago, you are not glowing. Kwa Kiswahili, kama bado unafurahia matunda ya mambo uliyoyafanya miaka 5 iliyopita, basi wewe haukui. You don't glow. You are not going anywhere. Kwa sababu hutakiwi kufurahia matunda ya miaka 5 iliyopita. Unatakiwa kufurahia matunda ya jana, ya juzi, ya wiki iliyopita, ya mwezi uliopita, ukichelewa sana ya mwaka uliopita. Lakini kama bado unafurahia matunda ya miaka ile, mambo uliyofanikisha ya miaka ile, then you are not here, you are there. Hauko hapa bado, uko kule. Na kama uko kule hauwezi kufika kule. Bado kuna eneo refu sana la kwenda na ni ngumu kulifikia, maana yake hapa pale hujafika. We bado unaishi miaka 5 nyuma. Lazima uishi today. Lazima uwe excited kwa kitu ulichokifanya leo au jana, kitu ambacho bado ni kibichi. Kama nitakuwa ninafurahia matunda ya VHM yaliyotokea miaka 10 iliyopita, then VHM haikui. Hataki tutoe shuhuda za miaka 10 iliyopita. Kwa sababu kuna mengi yametokea hapa katikati. Kwa nini tuongelee miaka 10 iliyopita? Tuongelee vitu vya sasa, current news. News za kila siku tunaangalia habari kwa sababu tunatafuta habari mpya. Lakini wangekuwa wanasema, kwa hiyo jamani, habari yetu ya wiki hii itakuwa ni hiyo hiyo moja. Tunaanza nayo Jumatatu, tunairudia Jumanne, tunarudia Jumatano. Nani anakuwa anaangalia movie tena, habari tena? Watu wanakimbilia kwenye TV haraka, wanasimamisha shughuli zote kwa sababu there is new news. Wanatafuta breaking news, habari moto moto, ndio watu wanataka. Ndio unasikia jamani, nina breaking news, habari moto moto. Ukileta mambo ya zamani, nani anataka kusikia? Hakikisha kila siku unafanya vitu ambavyo vitaifanya siku yako iwe tofauti, vitaongeza thamani. Usifanye vitu kwa utofauti tofauti, usifanye kile kile kwa mtindo ule ule. Nitakuja kuizungumzia baadaye. Siku unavyoitumia unaitumiaje? Don't waste your time. Amen. Mbili, kanuni ya pili ya kuongeza thamani ya uongozi wako, Uwe utayari wa kiongozi kukua na kubadilika. Are you ready to grow and change and be transformed? Utayari wa kiongozi kukua na kubadilika. Katika kitabu, wale wenye vitabu nimeandika, nimesema huwezi kukua kama haupo tayari kubadilika. You cannot grow if you are not ready to change. Kama unataka kukua, kama unataka kwenda viwango vya juu, lazima uwe na utayari wa kubadilika. Bila shaka mtazamaji wangu umebarikiwa sana na somo zuri la leo ambalo tulikuwa tunajifunza kanuni za kiongozi zinazompandisha kiongozi na uongozi wake. Na naamini umezisikia baadhi ya kanuni. Ziko kanuni nyingi sana, na uzuri ni kwamba tumekuandalia somo hili katika YouTube. Kwa hiyo hichi kipande umekisikia ni kidogo sana, lakini kuna vipande zaidi ya 15 kwenye, ukienda YouTube MITIMINGI Online TV, wewe tafuta kuanzia clip au kipande namba 600 mpaka 615. Nimezungumza tu kuhusu kanuni za uongozi zinazoinua uongozi wako. Tunahitaji sana kujifunza mambo haya ya uongozi. Kama jinsi ambavyo umesikia katika moja ya pointi ambazo nimezungumzia, quotation ya Dr. John Maxwell, if you are still excited about the things you did 5 years ago, then you are not glowing. Yani kama bado unafurahia matunda ya kazi uliyoifanya miaka 5 iliyopita, maana ni kwamba wewe ni kiongozi unayeshuka kwenda chini badala ya kupanda. Kiongozi anayepanda ni yule anayefurahia kazi, matunda ya kazi aliyoyapata leo au jana, matunda ambayo bado ni mabichi. Kama unafurahia matunda uliyoyafanya miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, wewe uko out of the range, yani umetoka nje kabisa ya mstari, kwa sababu kanuni zinasema if you are still excited about the things you did 5 years ago, then you are not glowing. Na mimi nataka uwe kiongozi unaye kuwa. Kwa hiyo fuatilia masomo haya na mtiririko wake katika YouTube yetu na utaendelea kujifunza zaidi sana. Lakini zaidi ya yote nakukaribisha hapa WCC Warehouse Christian Center, ghala la chakula cha uzima. Tuko maeneo ya Mbezi Beach, Africana, hapa kwenye kituo cha daladala cha Lafia. Utaona bango liko pale linaelekeza mahali ambako kanisa lipo. Kila siku ya Jumapili tuna ibada ya saa 1 kamili, ibada ya kwanza, na saa 4 kamili ibada ya pili. Tunakukaribisha sana. Lakini mtazamaji wangu, nakukaribisha sana katika sadaka pia. Sadaka ni moja ya ibada. Umetoka kusikiliza na kutazama somo hilo. Sasa ni wakati na wewe kusema, jamani, mtumishi wa Mungu amejitahidi kuniletea somo hili mpaka hapa nilipo. Hebu na mimi sasa nifanye chochote kuibariki huduma hii, kubariki huduma ya mchungaji. Watu wengi wananiambia, mchungaji nimebarikiwa, mchungaji tunakupenda, mchungaji tunakupenda. Lakini upendo unaambatana na kutoa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Na wewe msikilizaji, kama umependa masomo hayo na unapenda yaendelee kuja, toa sadaka yako. Namba za simu ziko hapo kwenye skrini. Hebu tuma sadaka yako hapo na tuweze kuendelea kuleta mafunzo mengi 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 zaidi. Bado tuna mafunzo ya ujasiriamali, tuna mafunzo ya vijana, tuna mafunzo ya walezi, tuna mafunzo ya uchumi, tuna mafunzo ya uongozi na kadhalika. Endelea kutoa sadaka zako, tutakuletea mafunzo mbalimbali. Asante sana kwa kutazama na Mungu akubariki sana.
Haya haya tena, ni wakati wa kujenga na kuimarisha madaraja ya ndoa zetu. Je, wajua kwamba mawasiliano ndio daraja la ndoa? Mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI pamoja na kanisa zima la WCC wanayo furaha kukukaribisha katika ibada ya ndoa na familia. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI atafundisha ujuzi wa mawasiliano katika ndoa, yani the art of communication in marriage.
Kwenye ndoa tayari kuna data given of problems. Yaani kabla hujaingia kwenye ndoa tayari kuna changamoto zake mpya ambazo zenyewe huwa hazikaagi nje ya fence, zinakaaga ndani, zinakusubiria uingie kwanza.
Ni Jumapili ya Novemba 18, 2018 katika kanisa la WCC Africana Mbezi Beach, jirani na kituo cha Daladala cha Rafia. Hapo utaliona bango lenye picha ya mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi litakuelekeza kuanzia saa 1:30 hadi saa 4 ibada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 7 mchana ibada ya pili. Kwa mawasiliano tupigie 0713 18 39 39. Watu wote mnakaribishwa. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.